Karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, George Ambangile. Blaza, kwema?
Salama kabisa.
Mzima?
Mungu ni mwema.
Mambo yapo sawa sawa.
Yako sawa sawa.
Yes, George Ambangile, tupo katika dirisha kubwa la usajili. Tumeona wekundu wa Msimbazi Simba tayari wameshaanza kutambulisha vifaa vyao siku ya jana. Alassane Kante ni wekundu wa Msimbazi Simba. Ni aina gani ya usajili ambayo wameifanya Simba? Je, ni mbadala sahihi wa Fabrice Ngoma? Tuanzie hapo.
Wewe nafikiri kuhusu mbadala sahihi, nafikiri mimi na wewe itabidi tuvute subira tumuone jinsi gani atakavyofiti katika kikosi cha Simba na kile ambacho kocha Fadlu anahitaji kukiona, lakini kwa sababu mchezaji wa eneo hilo, maanake Simba wameenda kuimarisha sehemu ambayo ilikuwa na mapungufu, kwa sababu ameshaondoka mchezaji mmoja wa kiungo, kaondoka na mwingine tena Deborah Fernandez, kaondoka na Okejepha, kwa ameondoka wachezaji watatu wa eneo la kiungo. Maana yake ni lazima uimarishe hilo eneo, uwezo ukaliacha tu hivyo hivyo. Kwa nafikiri ujio wa Kante maana yake moja unaenda kuongeza namba, lakini bado itahitajika namba nyingine. Kuhusu ubora wake tutamuona uwanjani na jinsi gani quality zake zinaendana na viungo waliopo na kile ambacho kocha anakuwa anakihitaji.
Wa Msimbazi Simba tayari kimeshaelekea kule Ismailia kwa ajili ya kambi. Namna ambavyo navyokitazama kikosi cha mwalimu Fadlu Davids pamoja na maingizo mapya, beki mpya kutokea South Africa.
Nafikiri kwanza Simba hawajamaliza usajili, kwa bado watatangaza wachezaji wengine ambao wamewasajili. Nafikiri hata kwa mashabiki wa Simba wanapaswa pia kwa kwanza kidogo wasubiri, kwa watu wote wanaofuatilia pia football. Tusubiri tuone maeneo gani na maeneo gani ambayo Simba wameimarisha. Kwa sababu pia hata upande wao wa beki wa kushoto wameondoka wote wawili, Valentino Numa pamoja na Mohamed Hussein. Kwa maana yake pia watahitaji kuimarisha hilo eneo. Ameondoka Aishi Manula, pia watahitaji pengine kuimarisha pia kutafuta golikipa mwingine pia ambaye anaenda kuziba nafasi yake, au kama hawatosajili kabisa. Ameongezeka beki mmoja wa kati ni kwa sababu pia Che Malone pia ameondoka na kiungo huyo. Kwa hiyo nafikiri bado pia kuna maeneo ambayo Simba watatangaza wachezaji na hata kwa mujibu wa Ahmed Ally ni kwamba ni wachezaji wengi tayari walishamalizana nao, ni issue tu ya kuwatambulisha. Kwa hiyo nafikiri kwa tunaofuatilia mpira tusubiri tuone wale ambao watakaotambulishwa. And then inakuwa ni rahisi sana kuanalyze package nzima ya timu kwamba sasa wamefunga usajili wao, tunakuwa unajua kabisa idara yao ya goalkeeper, ya ulinzi, kiungo na ushambuliaji, kuna nani nani na nani, quality zao ziko vipi, and then inakuwa ni rahisi sana kujua okay, sasa Simba wana kikosi cha namna gani kuelekea msimu ujao.
Rushine, baada ya kutambulishwa, kuna baadhi ya wachambuzi waliweza kumnyoshea kidole kwamba mchezaji huyu anaandamwa sana na majeraha, sio chaguo sahihi kwa wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na majeraha yake ambayo amekuwa akiyapata katika timu yake huko zamani. Amekuja sasa wekundu wa Msimbazi Simba. Tulikuwa tunafahamu Che Fondoh Malone ni beki bora na beki katika kikosi chake cha kwanza. Hii kwako wewe unaitazamaje?
Nafikiri sitaki kuwapinga wachambuzi wenzangu walikuwa wanasema huyo mtu anasumbuliwa na majeraha, kwa sababu majeraha sio opinion, ni fact. Kwa hiyo kama mtu amevuta takwimu zake za majeraha sawa, ila wapo wachezaji ambao tumeona sio tu Tanzania, hata barani Ulaya. Mimi nakutolea tu mfano, wakati Man United wanamsajili Noussair Mazraoui, walikuwa wanasema Mazraoui anasumbuliwa sana majeraha, lakini Man United msimu uliopita nakumbuka ni mara moja tu ndo alikosekana kwa sababu ya majeraha. Kwa hiyo unaweza kushangaa mchezaji alikuwa ana rekodi ya majeraha alafu amekuja kwako alafu imekuwa ni tofauti. Na nafikiri Simba wanajua nini wanachokifanya, na uzuri Fadlu anamjua pia mchezaji. Kwa hiyo kama pia alitoa go ahead na anajua huyu mchezaji hatakuwa vile, maana yake hata yeye mwenyewe anajichimbia kaburi. Kwa hiyo lazima atakuwa na uhakika pasi na shaka kwamba huyu mchezaji nitamtumia kwa muda mrefu. Nafikiri kuhusu hilo kwake kwa majeraha, labda tuone kama ataendelea tena na issue ya majeraha, maana yake itakuwa very unlucky kwake, lakini pia hata kwa kikosi cha Simba kiujumla, kwa sababu as we speak sasa hivi maana yake wana masenta back watatu, sababu hata Hussein Kazi pia ameondoka. Kwa maana yake kama naye akisumbuliwa na majeraha, maana yake Simba watakuwa katika sehemu ambayo sio nzuri sana kwenye issue ya depth, yani upana wa kikosi hasa katika idara hiyo ya ulinzi.
Ndio.
Washambuliaji wawili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba msimu uliopita walikuwa wanalalamikiwa, wanatengenezewa nafasi nyingi lakini wanashindwa kunini kuweka kambani. Anaingia Jonathan Sowah, striker ambaye kwa muda mfupi ameimprove ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kinaenda kuwa kikosi cha namna gani?
Wakuwa na washambuliaji watatu wazuri, kuna kwa changamoto na wataendelea kuwa na watatu au kuna mmoja itabidi aondoke. I don't know. Kwa hiyo hilo pia ni jambo lingine. Unajua kwenye recruitment ni vitu viwili, nani anaingia na nani anayetoka. Kwa hiyo kama uwepo wa wote watatu, Ateba, Mukwala na Sowah, inawezekana kuna mmoja anaweza akampisha mwenzake, au kama Simba wanaweza kuafford kuwa na wote watatu, I don't know, mipango yao mimi sijui, lakini ninachojua ni kwamba Jonathan ni striker mzuri. Kwa kipindi kifupi alichocheza katika ligi amezidiwa magoli 3 na top scorer. Imagine na huyu amecheza mechi chache. Vipi kama angecheza mechi nyingi? Maanake inawezekana kabisa Jonathan angeweza kumaliza ligi akiwa mfungaji bora. Lakini hiyo ni kama inawezekana pia angeanza ligi afu asingefunga magoli yao, ila tu kwa jinsi tulivyomuona kwa muda mfupi, he's a very good striker, ni mshambuliaji mzuri sana. Hapo nachoomba tu majeraha yakae pembeni basi.
Mwalimu Fadlu amepata mchezaji bora.
Ya, kama mshambuliaji unapimwa kwa kuweka mpira wavuni. Kama aliweka mpira wavuni kwa idadi ile ya magoli kwa mechi zile chache alizocheza, matumaini ya Fadlu na wanasimba ni kwamba kile alichokionyesha kwa muda mfupi akionyeshe tena zaidi ya zaidi. Yaani hayo ndio matumaini yao, kwa sababu mpira bwana hauna logic, hauna guarantee. Unaweza ukashangaa ametoa pale alafu asifanye kile alichokifanya Singida Black Stars. Kwa matumaini ya Simba ni kwamba kile alichokifanya msimu uliopita afanye maradufu yake.
Ndani ya Young Africans Khalid Aucho anaondoka, anaingia Musa Balla Conte. Khalid Aucho aliweza kuprove na mashabiki wengi wa Young Africans walikuwa wanatembea kifua mbele. Ameingia Kante ambayo watu wengi wanatamani kuona akifanya makubwa ndani ya Young Africans. Ni sahihi kwa Young Africans kumwachia Aucho katika kipindi hichi ama angeendelea kubakia kipindi ambapo Balla Conte anaingia katika mfumo wa mwalimu?
Sahihi au sio sahihi inategemea na makubaliano ya timu zote, pande zote mbili. Inawezekana pia Khalid aliwaambia mimi nahitaji kuondoka. Kwa hiyo utafanyaje sasa? Yaani huwezi kumwekea mtu bunduki kichwani kwamba wewe baki, si ajabu kumbe kashawaambia anataka kuondoka. Kwa hiyo nafikiri ni makubaliano ya pande zote mbili. Inawezekana pia Yanga alimwambia Khalid Aucho, bwana sasa hivi si hatuwezi kuendelea na wewe. Nafikiri ni kitu cha kawaida sana kwa sababu hakuna mchezaji anayebaki milele kwenye timu. Either utaondoka au utastafia hapo hapo. Kwa inawezekana kila mtu aliona pande zote mbili wakakubaliana labda huu ni muda sahihi wa wote kuachana, kila mtu aendelee kufanya shughuli nyingine. Kuhusu Balla Conte itategemea nini anachokifanya. Nafikiri uwezo wake ndio ambao utaonesha kwamba alikuwa ni replacement sahihi ama vipi. Akionyesha kiwango kizuri watu watamsahau Aucho. Akicheza chini ya kiwango maana yake watu wataendelea kumkumbuka Aucho na wataanza comparison. Kwa hiyo nafikiri ni viatu vikubwa kwake kuvivaa, lakini kila la heri kwake. Mara nyingi mimi napenda wachezaji wafanye vizuri kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu sio mchezo rahisi.
Ni mchezo wa makosa lakini
Yeah, of course unahusisha binadamu, sio robot wale. Hakuna binadamu unayefanya kazi bila makosa. Eventually kuna sehemu tu utafanya makosa. Kwa hiyo muhimu ni kwamba anahitajia backup ya mashabiki wake, backup ya wachezaji wenzake na backup ya benchi la ufundi kumwamini kwamba anafanya kazi vizuri.
tunaenda kushuhudia ligi ya namna gani msimu unaofuata, tukiangalia katika vikosi mbalimbali wamezidi kuboresha, lakini pia tumeweza kuwaona makocha waliokuwa bora wameweza kuingia.
Matumaini yangu nione ligi ambayo yenye ushindani zaidi kwa maeneo yote. Mimi natamani kwanza nione title race ya timu zaidi ya mbili, nione wengine hapo wameingia. Nafikiri msimu uliopita nafasi ya tatu na ya nne tumeona Azam na Singida Black Stars. Natamani msimu mpya wao pia waunganike na Simba na Yanga kwenye title race, ama kama kuna timu nyingine itatokea ijumuike kwenye title race. Kama vile tulivyokuwa tunaona kuna purukushani kubwa sana katika timu ambazo zinapigania uhai wake kutoshuka daraja. Kwa hiyo nafikiri nipate title race, lakini hapa katikati hapa nione timu jinsi zinavyopambana. Last season nilienjoy, timu nyingi sana zilikuwa zinapambana vizuri sana, idadi ya magoli yanayofungwa ilikuwa ni mengi sana. So hopefully na msimu ujao pia itakuwa hivyo hivyo, hasa ukizingatia hata mabenchi ya ufundi kuna makocha wazuri sana ambao wametua nchini.
Kocha kama Ibenge kwenda kuifundisha Azam FC inaleta thamani, walimu wakubwa kuja katika ligi yetu.
Yeah, Ibenge, Azam, Gamondi, Singida Black Stars, Sijui kama bado atakuwa vile vile Maximo KMC. Kwa hiyo makocha Baraza nimemuona Pamba. Kwa hiyo makocha ni wazuri sana. Kwa hiyo matumaini yangu mimi ni kuona ligi yenye ushindani zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.